娘，娘，你不能这么做。
Yule mama ameshadata kabisa, anasema ngoja nimfuate huyo mwanamke. Mtoto wake anamzuia eti anamtolea upanga. Yeye anachotaka ni kisasi kifanyike. Lakini mwanae anamwambia mama, hata kama tungeua watu wote. Alafu ndio nini sasa?
机会，
Sasa anasemaje? Nataka uchague.
我给杀，
Nataka uchague sasa, nataka uchague.
我去
Ehe, kama hautachagua kufanya ninachokutuma, nakwambia nitamuua wewe mwanamke wako.
要对着你亲娘吗？
Hebu fikiria, baada ya miaka 20 hivi leo mimi ndo nakunyanyulia silaha namna hii. Akamwambia mama. Yaani mpaka kijana anashangaa. Mama amebadilika. Kivipi sasa imefikia hapa? Yaani imefikia mama hataki kujua chochote. Mpaka anataka kumuua mtoto wake. Yaani kashajiapiza vyovyote atakavyokuwa. Alipomzuia. Sasa ilikuwa bado kidogo tu. Bado kidogo tu. Yaani ilikuwa bado kidogo tu angemmaliza na ule upanga. Lakini usisahau huyo huyo mwanamke ambaye basi inasemekana mama anaamini kama amempa mwanae limbwata.
交别，
Kuna wakati huyo mama alikuwa azame kwenye udongo, huyo huyo mtoto, huyo huyo binti akamsaidia.
他没有认出我。
Unajua Ma Kongqun mimi bado hajanijua mimi ni nani. Wakati huo mimi nilikuwaga ni mtu fulani tu nafanya kazi, lakini ile chini chini kidesign.
派的决斗，
Mpaka palipotokea vita.
双腿，
Walifanya kila kitu, wakanivunja miguu. Wakajua sitasimama tena.
所以就让我在边城开了一间无名居，安享天年。
Na ndio maana basi asingeweza kuniruhusu kufungua pale biashara.
原来
Na unaona sasa mwishowe tulikofika.
班一教的余众，
Wako watu wachache wamebakia wa Demon Section.
余等待的就
Wako wanajeshi wachache. Na tunajipanga. Tunasubiri siku itakapofika.
16年了。
Sasa hivi imeshapita miaka 16. Kwa hiyo ni wakati deni lilipwe.
10年，
Binti akasema, yani kwanza amechoka, akasema, yani miaka 10.
好人，
Miaka 10 yote ulikuwa unajifanya mwema. I say, inaonekana ulikuwa unapata wakati mgumu sana. Futa machozi. Futa machozi.
翠农，我不是想要迷惑你，
Unajua Cui Nong, mimi si lengo langu kukuchanganya
分，毕竟你我相，我
kwamba kukuambia mimi ni nani. Mimi na wewe tumejuana kwa muda mrefu. Sasa mimi nakupa tu yani nafasi ya kutoa maoni yako au ushauri.
你
Lakini sitaki tuzozane. Sasa akasema badala ya kupotezeana muda, kwa nini basi usiniue tu? Si uniue tu.
路你已经断了。
Wewe tulishakuachia huru, wewe tena si mfungwa wetu wala nini. Wala huhitaji kufikiria eti kwamba mimi niko kwa kukufuatilia wewe. Na saizi hata ukija na story yoyote kwenda popote kusema, unafikiri nani atakaye kuamini?
什么？你
Kipindi uko na sisi ndo ungeweza kutufunga au ukasema popote.
做了些什么？
Lakini umesahau pia vitu ambavyo umeweza kuvipata wakati unafanya kazi na sisi.
西的妹妹，可是你那妹妹呢？她真姐姐。
Wewe angalia, yule ambaye umeishi naye kama ndugu, dada yako yule, hamkuzaliwa tumbo moja, lakini unaona jinsi ambavyo anakuchukulia kwa umuhimu.
心开。
Sasa hivi nikwambie, kwa sababu unayo nafasi ya kwenda kutafuta maisha yako mengine, nenda katafute maisha yako mengine uanze upya.
那你教我
Akamwambia sasa, hebu niambie kitu kimoja.
该怎么？
Sasa nifanyeje? Maana yake nachanganyikiwa.
万马堂这几日的情况你也看到了，
Nadhani umeona hali ilivyo wakati uliporudi kule katika jengo letu mara ya mwisho. Ma Kongqun ndiye amefanya vile.
连他自己兄弟都要站出来杀他。
Alimuua mpaka hata ndugu yake wa karibu kabisa, kaka yake.
万马堂的气数已尽，
Na sasa nipende kusema tu hata kasiri lake linakaribia kufika mwisho. Hii inaenda kuwa
是我的。
dunia yote hii ya martial art inaenda kuwa ya kwangu. Kama unataka nifate uwe mfuasi wangu kuanzia leo, usiwe ni wa upande mwingine wowote, ila maisha yako yote basi yawe ya kwangu.
你在你自己
Yani ni kumiliki, uwe unafanya kazi na kutenda kazi chini yangu. Akamwambia uko tayari kutembea na kuondoka na mimi na kunilinda na kunitunza? Akamkumbatia. Wameishi miaka mingi na wakati wote huyu bibi alikuwa haishi kwa Ma Kongqun, alikuwa anaishi kwa huyu jamaa bosi Shao. Sasa amekuja kujua ni nani.
钱
Anasema sikia nikwambie, kesho kabla usiku haujaingia tunaenda kubadilisha sura ya kila kitu.
翻天覆地的变，而你我之间
Licha ya uhusiano ambao tumewahi kuwa nao, usiogope, kila kitu kitakaa sawa.
一
Hakuna kitakachobadilika.
Cha ajabu akafanya jaribio la kumuua. Sasa huyu mzee ndo amemfundishaga huyu binti martial art. Hawezi akamshinda. Mwambie hujabadilika wewe. Yaani hujabadilika isipokuwa uhusiano wetu tu. Akamwambia inabidi iwe hivyo. Akasema lakini wewe kumbe sio mfanyabiashara.
值得不值得的问题，
Sioni tena haja ya kuwa karibu na wewe.
只知道
Nilidhani labda wewe ni mfanyabiashara na kwamba Ma Fangling ni ndugu yangu, sio?
我妹妹，
Ma Kongqun ndio baba yangu alinilea, sio wewe.
所以我绝对不会放过你。
Kwa hiyo siwezi nikakuacha ukatoka hapa. Akamgandisha. Mambo ya kugandishana.
我说过，所有的武功
Nilishakwambia mimi ndo nilikufundisha vyote hivi unavyotaka kujifanya unavijua, wala huwezi ukavitumia tena dhidi yangu.
别害怕，
Lakini usiogope,
再也没有人敢。
hakuna mtu yoyote atakayekuletea shida.
很快，
Ni mapema tu,
一 个新的世界就要来，
dunia mpya itaanzishwa.
准备好了吗？
Anamwambia vipi, je, uko tayari? Yaani anajikubali kinoma. Uko tayari? Anamwangalia namna hii akisubiria jibu, kimya.
玉，
Sasa huyu mwanamama alisha pia anaenda kummaliza Ma Fangling. Kufika pale mlangoni anaulizwa wewe nani, aseme. Askari wote wakaanzisha. Lakini yule mwanamama yuko vizuri, aliwaua wote pale getini. Yeye ameona kama mwanae hataki kwenda kufanya kazi ambayo amemtuma, ngoja hiyo kazi aende akaifanye yeye mwenyewe. Baada ya kuua askari wote, akaingia kwenye lile lango la mbele, lango kuu. Yuko kimkakati, amekuja ku revenge. Haya, kaingia kwanza kwa mbwembwe kwanza. Huyo mpaka chumbani. Piga upanga, hakuna mtu. Kumbe zimepangwa godoro za kutosha. Wakati huo tunaona upande huu wa pili, mchizi kitambo tu alishamuwahi mpenzi wake. Hao wanasepa zao kuishi maisha yao mengine, mambo ya kulipalipa visasi, chuki na nini. Jamaa hataki kusikia. Huyo anasepa zake.
哎，
Sasa binti aelewi. Akamwambia kwani nini kimetokea? Akamwambia Falin, nakuomba tena nikuulize, hiki kitu kiko serious.
真的问题。
Hivi uko kweli tayari kuondoka na mimi?
改变，
Mbona unaniuliza mara mia mia, si nilishakujibu na jibu litakuwa hilo hilo.
我都愿意。
Mimi niko tayari kukufuata wewe popote utakaposema twende.
天的喜宴，
Akasema kama kutakuwa na sherehe je, bado uko tayari pia kuondoka na mimi? Akashangaa vipi tena harusi hamna? Siwezi kueleza kila kitu kwa sasa hivi.
永远
Inabidi tu tuondoke. Bila hivyo hatutaweza tena kuondoka.
我们还会回来吗？
Je, baada ya kuondoka tutarudi? Anamuuliza, anataka kuelewa.
都不回来了。
Hatutarudi tena, anamwambia.
你等等我。
Akamwambia hebu nisubiri kidogo. Alisimama akautazama mji kisha akapiga magoti. Haya ni mambo ya kiimani sana. Kama wewe sio mtu wa imani sana huwezi elewa. Akapiga magoti, maana yake anaamua sasa pengine kuiaga miungu ya pale na pengine huko anapoenda basi akapokelewe vizuri. Akajisemea, baba, mimi binti yako, basi utanisamehe. Anajua kosa analolifanya kwanza si la kawaida, ni kosa baya. Ni kosa ambalo baba yake hatomsamehe kuona binti ametoroka, na unajua alishamuozesha kwa huyu jamaa na ilikuwa inasubiriwa tu basi kesho yake ndio harusi yao. Lakini basi kuna jambo limetokea, hakuna kitu kingine kinawezekana kufanyika kikabadilisha chochote kulingana na hali wanayoipitia. Jamaa ameamua kubadilisha msimamo wake, hataki kuingia katika dhambi ya kukosana na mtu anayempenda, mtu pekee katika maisha yake, mtu ambaye licha ya kwamba watu wote wameonesha kwamba hawako upande wake, yupo mtu mmoja huyu ameonesha kuwa anamjali na anampenda. Binti aliamua kuchukua mchanga kidogo wa lile eneo kama kumbukumbu, kwa sababu hii yote ilikuwa ni himaya yao. Kwa hiyo hapa, hii ndio kusema goodbye, hiyo ndio thanks yenyewe anaitoa pale. Jamaa alimkumbatia, ni kitu ambacho yani jamaa kihisia kabisa, hiki ni kitu ambacho hata yeye mwenyewe hakutegemea kabisa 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 kwamba binti atafanya maamuzi serious kama haya. Sasa ni maamuzi ambayo maana yake wakiondoka hawarejei tena. Na jamaa alishamuuliza mara nyingi sana mpaka binti akajiuliza, mbona unaniuliza sana swali hilo hilo tu unaniuliza kila saa kila saa unarudia rudia. Mimi niko tayari tuondoke, wewe fresh tu tusepe. Sasa ndo hivyo, jamaa ameamua kufanya kile anafanya, ameamua kusepa zake.
Lakini anamwambia utanisamehe sana.
当中最
Kesho ndio ilikuwa siku yetu ya furaha kuliko siku zingine zote.
我不稀罕
Haijatokea kuwa hivyo. Akamwambia kama unanithamini mimi na mimi nakuthamini wewe, kuna nini kingine?
身边就好。
Mimi ninachohitaji ni kuwa tu na wewe.
风铃，你先走，在蝴蝶坡等我。
Sasa naomba uende alafu nisubirie Butterfly Lake. Halafu wewe sasa mbona unaondoka tena? Akamwambia kuna kitu nataka niweke sawa.
你放，会去找你。
Basi niache nikusindikize. Hata usijali, wewe nenda, mimi nitakukuta pale. Anataka binti akajifiche kule awe salama. Ananiambia naomba uniahidi kuwa hutomfanyia baba yangu lolote.
说话的人都没有，
Yaani hakuna mtu yeyote yule atakayeweza kukuzuia. Kwa hiyo mimi tu ndo nakuomba ufanye hivyo.
无靠的老人。
Yule ni mzee tu ambaye hata kama alifanya hivyo vitu wakati wa ujana wake, miaka imeshapita, pengine saizi anajutia tu hata alichofanya.
好，
Akamwambia hata usijali, mimi sitomfanya baba yako jambo lolote.
红雪，
Alifurahi sana, alifurahi sana. Hii ni sawa na kwamba alishamwambia kwamba amebadilisha msimamo wake ya kwamba hatofanya kile alisema atafanya mwanzo.
我会等你。
Akamwambia basi haina shida, mimi nitakusubiria mpaka pale utakapokuja utanikuta pale. Akamwambia usijali, nitakukuta pale. Akamwambia basi ngoja mimi niwahi. Haya, bibi anamwambia sawa. Haya, taratibu farasi wako pale, maana yake sasa bibie kuna mahali anapajua panaitwa wanaita Butterfly Lake. Ni sehemu ambayo mara ya mwisho tuliwahi kuwaona walienda kule pamoja, ni ziwa fulani ambalo limejaa vipepeo wengi sana.
哎，人家成亲，你高哪门子兴啊？
Mbona leo unakuwa na furaha sana au kwa sababu ya harusi?
啊，
Hatimaye na mimi nimepata wangu.
最不可能在一起的两个
Hebu angalia watu wanaoendana kuliko wote duniani.
人在前面。
Hatimaye mimi na wewe sasa tumepata njia, tuko pamoja. Sasa hivi siogopi tena. Haya, hebu tuketi kwanza hapa tuongee.
嗯，好晕啊。
Mimi nasikia kizunguzungu. Una nini kwani? Ni kama nasikia kizunguzungu tu.
就不要喝这么多。
Ah, basi sawa. Mimi kajua labda umekunywa sana.
好舒服啊！
Haya, lakini saa hizi nimelala hapa najisikia vizuri.
要是一直这样躺着就好了。
Natamani hata ningelala hivi hivi milele. Haya, endelea kulala hapo hapo basi.
那你可不可以
Hivi unaweza ukanikumbatia hivyo hivyo?
一直到明天早？
Labda hadi kesho asubuhi.
只要你愿意。
Naweza nikakukumbatia hivi kwa kadiri nipendavyo. Sasa nafurahi sana. Hajawahi kukumbatiwa hivi na jamaa.
丁姑娘，你睡在外面不觉得冷吗？
Kamwambia Miss Ding, kwa nini sasa unapenda tulale huko nje?
叫我丁，
Bwana acha kuniita Miss Ding bwana kuanzia sasa hivi.
换
Kwa nini sasa? Hebu tumia jina jingine.
是别人叫的。
Yaani watu wananiitaga hivyo na wewe unaniita hivyo. Ah, sasa nikuiteje?
嗯，叫我
Niite Lin Lin.
嗯，牙都被酸倒了。
Ah, mpaka meno yangu yanauma.
死的，你动动嘴。
Kwani kutamka hilo Lin Lin ndo meno yako yanauma? Hebu acha mambo yako wewe. Akamuita Lin Lin.
好听。
Hapo umenipatia.
每一句话前面。
Sasa hivi kabla hujasema chochote, kila sentence unaanza kwanza Lin Lin, alafu ndo unasema.
你这得寸进尺的功夫跟谁？
Wewe umejifunzia wapi au maujuzi yote?
好，琳琳，
Akaanza kumuita Lin Lin.
我
Ulijifunzia wapi haya mambo mengine yote?
跟我唱歌相比怎么样啊？
Ah, kama kuimba sasa wanapiga story.
棋逢对手，
Uko vizuri sana.
嗯，
Akasema haya basi.
琳琳。
Lin Lin. Miss Ding sasa hivi anataka aitwe Lin Lin. Sasa angalia, Fu Hongxue karudi sasa. Amerudi manake anajua mama yake lazima atakuwepo huku. Na kama utakumbuka mara ya mwisho waliuawa watu wengi.
20年前，
Akasema Ma Kongqun, miaka 20 iliyopita uliandaa kundi kubwa la watu wakafanya mauaji.
杀了我全家，本该砍在你的身上。你
Upanga huu ulitakiwa kukuhukumu leo.
是他，
Lakini asante ya kwamba basi maisha yako yanaponea kwa sababu binti yako amesababisha hivyo.
我原谅了你。
Lakini sikusema kwamba nitakusamehe.
记住，
Kwa hivyo Ma Kongqun, weka hii moyoni.
后人依然活在这个世上。
Kwamba basi Bai Ti ndiye alikuwa baba yangu na basi hata naye pia alistahili kupata haki, si kutendewa ulivyomtendea. Ile amegeuka akapigwa upanga. Sasa askari wote walikuwa pale wakamzunguka.
公子，傅公子，公子这是怎么了？
Kwanza wakaanza kushangaa.
公子，
Nini tena kimetokea?
还有
By the way, utanisamee, sio upanga, ni kuna sumu walipewa, nafikiri tulikuwa tunasema itafanya kazi saa ngapi.
快说快！
Kuna mtu alidondosha upanga, tukasikia sauti ya upanga umedondoka. Basi nikajua ndo kapigwa na upanga. Haya, tunaendelea basi. Angalia, wakati huo hawa walipokuwa wametulia wakasikia kuna kelele kelele.
公子，这是怎么了？公子，公子，傅公子，同学，
Kwenda wanampata ni Master.
他好像中毒了。
Ndio sasa wanasema huyu atakuwa amepewa sumu. Basi haraka sana ikabidi wamkimbize ndani ili kusudi waweze kumsaidia aweze kuwa salama. Maskini ya Mungu, binti amefika Butterfly Lake, ni katika lile ziwa ambalo linajaa vipepeo wengi sana. Unaona hapa kuna vipepeo wengi sana. Wakati mwingine bana, viumbe vya Mungu sijui tusemeje, vina maajabu yake tu. Yaani unaona sehemu kama hiyo kuna vipepeo wengi hadi unajiuliza sasa imewezekana vipi wakaamua tu kwenda katika ziwa hili. Mpaka sasa ile ziwa limepewa jina, linaitwa ziwa la vipepeo. Yaani kuna vipepeo wengi na kila kipepeo kina rangi yake. Kwa hiyo ukifika pale yani ni wengi sana. Sasa amefika pale maskini amekaa we anamsubiria jamaa. Kila anasubiri pale muda unaenda tu, lakini jamaa haji, yani hamuoni, masaa anazidi tu kusogea. Na alichofanya mwamba, alifanya hivyo kwa sababu anajua huyo binti hayuko salama kama akiwa pale nyumbani kwao. Laiti angejua kama mpenzi wake tayari ameshapatwa na matatizo, hata asingekaa kule.
怎么样？
Basi wenzake hao wakaenda kumsaidia, na sijui angekuwa kule porini ingekuwaje.
没有理由还
Huyu jamaa bado hajitambui.
你们丁家的千金不是能解百毒吗？
Mimi nilijua kama familia yenu nyinyi ni madaktari, unaweza ukatatua shida yoyote.
跟我来。
怎么了？
Hebu njoo nikwambie. Kuna nini? Akamwambia wewe njoo. Wakati wametoka jamaa akaanza kuweweseka weweseka kama anaota vile.
话不 能在屋里说。
Ni kitu gani hicho ambacho huwezi kuniambia? Akamwambia wewe njoo, njoo huku nje kwanza. Jamaa sasa ndo kashtuka. Sasa ameshtuka, lakini ukimwangalia namna hii unamuona kabisa hayuko kawaida.
一般的毒，
不是，
Hii sumu ambayo imemdhuru huyu inaonekana sio sumu ya kawaida.
说过
Babangu alishawahi kuniambia jina la hiyo sumu.
可 以解世间万毒，
Inaitwa Qianjin.
毒性非常的强，千剂解不了。
Ni sumu ambayo haina dawa.
这种毒，乌云蔽。
Unamaanisha nini? Au unaweza kuita dark cloud poison. Sasa kumbe yeye kashaamka kule ndani anasikia.
究竟什么人给他下了如此阴狠？
Sasa ni nani atakayekuwa amempa hiyo sumu?
我把你
Hiyo sumu. Nimechapia kidogo. Haya, akamwambia nani anaweza kuwa amempa hiyo sumu? Sasa unajua babangu aliniambia dark cloud poison.
药才可以发挥它的毒效。
Yaani ni sumu ya hatari sana.
其舌尖，
Kwanza yani kwa kifupi, ukiinywa usikii uchungu wowote wala nini. Yaani hata kama imedondoshewa katone tu,
它 是天下第一奇毒。
yaani inaweza kukumaliza. Ni sumu namba 1 duniani inayosemekana kwamba inaweza kumuondoa mtu kwa haraka sana. Sasa sijui nani atakao amemfanyia hivi.
除非是 Fu Hongxue 甘愿服下毒药。
Labda kama Fu Hongxue alikuwa yani ameamua yeye kwa moyo wake kunywa hiyo sumu kwa kutaka kwake.
不过，这是我第一。
Ndio jamaa akakumbuka siku aliyopewa sumu ile, bibi alimwambia ameitengeneza, amempikia yeye mwenyewe.
味道一定
Sasa anasema lakini anakumbuka pia jinsi alivyoisifia, alionja ilikuwa tamu sana. Vipi? Unaonaje? Au inakusumbua unashindwa kunywa?
不难喝。
Akasema ise supu nzuri sana. Binti siku ile akatabasamu. Sasa jamaa anaanza kuvuta kumbukumbu kwamba aliyempa supu ni demu wake.
可是我也找不出其他
Sasa huyu Miss Linlin ambaye sasa hivi tunamuita Linlin akasema sasa mbona na mimi nakosa hata majibu, au ninachokifikiria ndio hicho kweli?
可以暂时封住它的毒性，
Maana yake sasa kuna dawa, lakini dawa hiyo kuipata sasa.
冲 破封锁。
Yaani bila kuipata hiyo ina maana Fu Hongxue ndo tumempoteza. Sasa wakati huo ukifika sitakuwa ni huzuni sana na majonzi.
很可怜，
暂时是多长时间？
Hebu nikuulize, inaweza ikakaa muda gani kabla haijamaliza?
一年，
Labda anaweza tu kwa akaishi mwaka mmoja tu. Jamaa yuko kule ndani amesikia kila kitu. Aisee, aliogopa.
就没有别的办法了吗？
Kwa hiyo hamna njia nyingine.
马上就要开始了。
Sasa unajua habari ya ndoa nayo, harusi yao si imeshakaribia, sasa hapo inakuwaje sasa? Lakini usimwambie mtu yoyote, umenisikia? Hakikisha unamwangalia vizuri Fu Hongxue. Ngoja niende nikamueleze Ma Fangling.
Yeye anarudi kule ndani, kumbe jamaa alishasikia kila kitu kashasepa.
Fu Hongxue 去哪儿了？
Haya, kwa kuwa tumeikamilisha episodi hii, basi nafikiri tutakutana sasa kwenye episodi nyingine. Bila shaka umeweza kuona mfululizo wa matukio ya kusisimua katika episodi hii, na bila shaka mengi tuliyoyaona yanavutia, yanafanya mtu unatamani kuona zaidi na zaidi. Basi asante kwa muda wako, nafikiri tutakutana tena katika episodi inayofuata. Chuma bado ni kitamu sana, Legend of Chi. Yako mengi hakika ambayo wewe na mimi bado tunataka kuona vitu vitakwenda kuisha namna gani. Mfano mara ya mwisho tulimuona mama yake basi na mwamba Fu Hongxue akiingia katika lile lango, na alipofika kule ndani hatukuona mwendelezo wake, nini kilitokea. Ni kweli aliweza kumpata Master Ma Kongqun, baba yake na Miss Ma Fangling, au ilikuwaje baada ya kuingia mule ndani? Kuna vitu vingi tunataka kuona ni nini kitakachoendelea. Basi hebu tukutane kwenye episode inayofuata kwa mwendelezo zaidi. Hakikisha una subscribe, hakikisha umeweka comment, hakikisha una like, hakikisha una share. Tafadhali endelea kuwa na mimi mpaka tutakapomaliza kabisa season yetu hii nzuri kabisa.